Ndani yako au unakifanya, anakwambia mi najivunia wewe. Hivi mzazi wako ashai kuambia mi najivunia wewe?
Mzazi of course lazima atakwambia, hata kama unazingua
Yeah.
Okay.
atakwambia kwa sababu ni mtoto wake.
Na anahitaji pia kukupa moyo ili uendelee pia kufanya vizuri zaidi.
Ya kabisa. Sema washikaji, mimi kuniambia mwanangu utajivunia kwa wewe.
Yeah.
Ah, wewe kwambia wewe hasara tu wewe hata sije kujua.
Wewe utaki hizo mambo.
Ah, kabisa.
Lakini sometimes inakuwaga joke tu, lakini kuna namna anasema "Da, mshikaji wangu kuna sehemu fulani anafanya vizuri."
Yeah.
Najivunia kumuona Muksini akiwa anafanya
Yeah.
Ah, sure kabisa ya.
jambo fulani.
Na wakati mwingine pia kuna ile ya kwamba unakuta nimemuona kwa mfano kama Dizzo by the way.
Yeah.
Aha.
So nilimwona kwamba harakati zake labda za uandishi sivyo na utangazaji alianza nazo akiwa na umri mdogo au akianziwa bado mdogo sana, sio?
Yeah.
Aha.
So kuna ile ya kwamba nimekuja kukushuhudia, mfano kama sasa hivi hii naiweka sawa. Kuna baadhi ya washikaji ambao nilikuwa nasoma nao shule kabisa sekondari, nilikuwa nafanya tizi za kufanya haya mambo ilikuwa shule ya sekondari.
Oh yeah.
And then leo wananiona hivyo kupitia videos ambazo tunaweka kwenye Instagram.
Aha.
Unajua kwanza kabisa wana appreciate na wanafurahi kusema huyu jamaa ilikuwa ni issue yake. Yaani huyu jamaa na hii jambo
Nilimuona anafanya hizi. Kaanza mbali.
Niliona.
tangia mbali sana alikuwa analianza, unaelewa?
Wake na bamba hiyo.
Kwa mimi nahisi ni jambo ambalo labda wao wanajivunia kutoka kwangu.
Okay.
Ya kwamba kitu ambacho walikuwa wananiona nacho napenda kinakipenda by the way kukifanya, then nimefanikiwa kukifanya kwa kiwango ambacho wao wameona ni kikubwa zaidi. Yeah,
Au sio?
Yes.
mimi naonaga ndo jambo kubwa labda wao waga wanajivunia kutoka kwangu.
Wanajivunia.
Yeah, kutoka kwangu.
Kutoka kwako. Yes. By the way, mi najivunia kijana wangu Zema Dev kwa sababu mi nilikuwa role model wake na ametimiza ndoto
Yeah.
Ah.
zake. Kwa hiyo naona najivunia sana.
Wewe ulikuwa role model wa madevu. Kushika kamera au inakuwaje? Wewe sione unajua.
Anaelewa, katoka mbali sana kijana wangu. So ni mtu fulani ambaye pia watu inabidi wajivunie kuhusu yeye. So unaweza kutuambia hapo unahisi ni kitu gani wazazi au watu wako wa karibu wanajivunia sana kuhusu wewe? 0755 006705. Share na sisi comment yako hapo. Tutakuja kuishi nayo baadaye baadaye.
Kutokea Shume Lushoto kule anatusikiliza jamaa mmoja anaitwa Fadhili Mbazi bana, umeona bana. Lakini pia kuna mwanangu anaitwa Ima kutokea pande za Boma pale sasa hivi sauti ni kubwa, najua pia anatusikiliza kwa uzuri kabisa. Amani pia kwa Chuki Chiteme. Ya bana, timu ya mtu tatu tuko hapa mjengoni, Mughusinswai, lakini pia Girl Candy yuko pale, nifuate Instagram natumia dizzonofficial. Ya bana, itakuwa imebamba pia au vipi eh? Ya bana, enjoy, endelea kutusikiliza mpaka 12 kamili za jioni.
Yeah.